Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tena mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, katika jioni njema na nzuri, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kukualika tena muda huu mzuri kwa ajili ya maombi, tukausemeshe mwezi wa saba ambao Mungu kwa neema yake ametupa tena. Leo ni tarehe 1 mwezi wa saba mwaka wa 2024. Karibu sana, alafu tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kuomba neema ya Kristo itembee nasi na nguvu zake na baraka zake. Usio mwezi wa hasara wala wa majuto wala wa kupoteza, bali wa mavuno. Ni mwezi wa saba ambao ni kwa neema ya Kristo, kwa fadhili za Mungu wetu na Baba yetu. Acha tuombe kidogo, alafu tusome neno la Mungu. Baba, nakushukuru sana kwa wakati mzuri katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji, na kwa ajili yangu pia, na kwa ajili ya Tanzania, taifa lote. Ninaomba neema yako na rehema zako. Roho Mtakatifu, tuongoze katika muda mzuri wa maombi kwa ajili ya mwezi wa saba. Tunakwenda kuusemesha na kutabiria mwezi wa saba sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Ngoja nisome neno la Mungu katika Hagai sura ile ya pili mstari wa kwanza, alafu nitaenda kusoma pale mstari wa nne. Wewe unaweza ukasoma na hiyo mingine. Hagai sura ya pili mstari wa kwanza, neno la Mungu nasema, katika mwezi wa saba, katika mwezi wa saba siku ya 21 mwezi ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema. Sasa ukienda ule mstari wa nne anasema, lakini sasa uwe hodari e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari e Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Neno la Bwana kwa watumishi wake, kwa watu wake. Neno lake lilikwenda ni katika mwezi wa saba, na kwa sababu liko nasi tuko katika mwezi wa saba, acha tulitumie neno hili katika mwezi huu kwa maombi, ambao Mungu alileta sauti yake, neno lake katika mwezi wa saba kwa Zerubabel pamoja na huyu Yoshua mtumishi wake kuhani huyu. Na katika mwezi wa saba tunaona mambo matatu hapo. Aliwaambia, la kwanza anasema hodari, nawe uwe hodari. Alafu lingine analolisema pale anasema habari ya kwamba nanyi mkafanye kazi. Lakini la tatu anasema mimi niko pamoja nanyi. Hodari kufanya kazi, alafu Mungu yuko pamoja nao. Basi katika mwezi huu kawe hodari, Mungu akupe nguvu zaidi, uwe hodari katika Bwana, lakini ukafanye kazi ambayo italeta faida, italeta baraka, lakini pia ukatambue na kujua Bwana yuko pamoja nawe, Mungu yuko pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Nataka tusemeshe mwezi huu, tutamke neno hili katika mwezi huu wa saba, ili Mungu akafanye mambo ya tofauti na ya kipekee tena katika maisha yako. Shetani na maajenti zake wasipate nafasi yote katika mwezi huu katika jina la Yesu. Twende sasa kwenye maombi, twende sasa kwenye maombi, twende sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu na ufalme na mamlaka, asante kwa ajili ya mwezi wa saba tarehe hii moja, e Bwana, siku ya kwanza katika Jumatatu e Bwana, ninaomba neema na rehema juu ya msikilizaji na mtazamaji. Ninaomba toba na rehema pia kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kanisa. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kila mmoja na kwa ajili yangu pia. Ninaomba toba na rehema ya Bwana. Ninaomba utakaso wa damu ya Yesu, tukaendelee na mwezi wa saba, tukaendelee kutumikia tukiwa katika uhodari, tukiwa katika nguvu zako, tukitenda kazi zenye faida na si hasara. Tukawe katika neema yako e Bwana, tukiona baraka tele na faida tele kwa jina la Yesu, huku tukijua ya kwamba umesema uko pamoja nasi e Bwana. Msikilizaji na mtazamaji akaelewa ya kwamba wewe uko pamoja naye Bwana, akawe hodari ndani ya moyo wake, lakini pia ndani ya mwezi wa saba e Bwana akapate kazi za kuendelea kufanya na kazi za mikono yake anazozifanya msikilizaji mtazamaji huyo Bwana, zikawa ni kazi yenye baraka na faida e Bwana, sio hasara wala mapoza wala kufa kufa, katika jina la Yesu Kristo. Na kusemesha wewe mwezi wa saba, na kusemesha kwa damu Yesu na kwa jina la Yesu, usiwe mwezi utakaoleta uharibifu, bali faida na baraka kwa watu wote wa Tanzania, kwa watoto wa Mungu katika kanisa la Mungu, kwa wanafunzi shuleni, katika jina la Yesu Kristo, kwa wafanyakazi serikalini, katika jina la Yesu Kristo, kwa watumishi wa Mungu ndani ya kanisa, damu ya Yesu ikawanenee mema. Oh, kusiwa hasara wala uharibifu katika jina la Yesu.
Mwezi wa saba na kusemesha Bwana, mwezi wa saba ambapo ulipeleka neno lako kwa Zerubabel pamoja na Yoshua kuhani mtoto wako mtumishi wako, ya kwamba wawe hodari, ya kwamba pia wafanye kazi na wajue ya kwamba wewe Bwana uko pamoja nao. Nami nausemesha mwezi wa saba kwa jina la Yesu, watakatifu wako na watumishi wakawe hodari, wakawe hodari katika Bwana, tena wakafanye kazi yenye utukufu wa Bwana Yesu, tena wakatambue na kuelewa kwamba uko pamoja nao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Laana na mikosi na balaa zote ambazo zimekusudiwa ndani ya mwezi huu nazipinga kwa jina la Yesu na kuziharibu, na ziondoa kazi zote za ibilisi, mipango mibaya yote naifuta. Mwezi wa saba ukawe mwezi wa baraka, mwezi wa saba ukawe mwezi wa kuvuna, mwezi wa kushangilia mbele za Bwana, mwezi wa kumtumikia Bwana kwa viwango vingine vya juu, mwezi ambao watu watavikwa roho ya ujasiri na ushujaa, wakawe na moyo hodari katika Bwana, katika kutumikia ye Bwana, katika kazi za mikono yao, katika maisha yao. Naomba ye Bwana ukambariki kila mmoja, ukamwezeshe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Hata pale penye roho ya uvivu, huo uvivu ukaondoke kwa jina la Yesu. Pale penye hofu, hofu ikaondoke kwa jina la Yesu. Pale penye mashaka, mashaka ikaondoke ndani ya moyo wake, ndani ya fikra zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Bwana ukatembee pamoja nasi, na umesema utakuwa pamoja nasi. Katembee nasi Tanzania, katembee na hata kule Kenya e Bwana, katembee nao e Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu. Neema yako ikawajilie na rehema zako e Mfalme, katika jina la Yesu. Kanisa likaendelee kufunguka na kuona na kutambua nyakati na majira tuliyo nayo ndani ya mwezi wa saba, yakawe mambo makubwa ndani ya kanisa, miujiza ya kushangaza na kupita utukufu wako e Bwana, nafsi za watu zikaponywa katika jina la Yesu Kristo. Huduma hii Bwana ikajae nguvu zako na uweza wako, ikafanyike kwa baraka zako kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila mtego na kila kusudi baya ambalo la adui amelitengeneza na amelikusudia, na aliharibu kwa jina la Yesu Kristo. Popote ambako amekusudia mabaya, hayo mabaya yasiwe wala yasifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninavuruga kabisa mikakati yaliyo nayo adui na maajenti zake juu ya wana wa Mungu, juu ya watakatifu wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hatafanikiwa huyo adui, e Bwana. Asante ya kwamba umesema tuwe hodari, asante ya kwamba umesema tufanye kazi. Karuhusu wewe Bwana, kaachilie wale ambao hawana kazi wakapate kazi kwa jina la Yesu. Vijana wanaosumbuka na kuhangaika wakapokee sasa kuwa na kazi nzuri ambayo inatoka kwako e Bwana, wakapewe kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa uweza wako kawasaidie, kawaongoze waweze kufanya kazi kama ulivyosema wafanye. Tena wakavae ujasiri na ushujaa ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo, lakini wakatambue, wakaendelee kuona kwamba uko pamoja nao. Naomba Baba ukawe pamoja nao, Yesu ukawe pamoja nao, asubuhi ukawe pamoja nao, jioni ukawe pamoja nao, mchana na usiku ukawe pamoja nao, oh, kila wakati na majira ukawe pamoja nao, mahali pa maofisi yao, mahali pa mashamba yao, mahali pa majumbani mwao, katika kazi zao, katika mifugo yao. Bwana ukawabariki na kuangazia nuru za uso wako, ukawafadhili watakatifu wako na watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Na vipinga vitu vyote vya kipepo, vitu vyote vya unajisi vya adui na viharibike kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uchawi na uganga ambazo zimekusudia mabaya na kuharibu na kushambulia maisha ya wana wa Mungu katika jina la Yesu, na vipangwa vyote, roho za giza na mamlaka ya giza, na yapiga mafrimasoni kwa damu ya Yesu Kristo, na yapiga mamlaka ya kifrimasoni kwa damu ya Yesu, juu ya Tanzania, juu ya kanisa, juu ya mtu anayesikiliza ye Bwana, na ziharibu kazi zote za giza. Mwezi wa saba tunakusemesha kwa jina la Yesu Kristo, ukazae matunda mazuri na faida na baraka juu ya watoto wa Tanzania, o juu ya kanisa, juu ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ikanene mema e Bwana, mtu wako huyo akapokea neema na fadhili tele kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kwa damu ya Yesu Kristo, wewe mwezi wa saba, oh, ukawe mwezi wa baraka, ukawe mwezi wa kuvuna tele katika jina la Yesu Kristo, ukawe mwezi wa kufanikiwa tele kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa hayo yote yaliyoandaliwa ambayo ni kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu, yasiwezekane, yasifanikiwe. Bwana wabariki watu wako, Bwana waponye na mitego mibaya iliyoandaliwa, kila kilichotamkwa, makafara mabaya yaliyofanyika makaburini au kwenye mapango au kwenye milima, na yapindua na yapiga kwa neno lako e Bwana, kwa kuwa mimi ni rungu lako na silaha zako za vita e Bwana, nami napiga popote waliposimama makafara mabaya kwa damu ya kafara ya Yesu Kristo, na yaharibu hayo makafara, yasifanikiwe juu yetu, yasifanikiwe juu ya wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukalete neema yako na mkono wako wenye nguvu, ukatusaidie kokote popote Bwana, tukaishi na kutembea e Bwana, wakati wa asubuhi na mchana na jioni, wakati wa usiku, wakati wa hari, wakati wote Bwana, neema yako ikatusaidie, fadhili zako zikawe nasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe uliyeanza kwa mashaka na hofu, hiyo mashaka na hofu ikuondoke, huo uoga ukuachie katika jina la Yesu Kristo. Bwana na kufanikisha, kuwezeshe, utiwe sasa roho ya ujasiri na ushujaa, kama alivyosema, mkawe hodari. Wewe nawe ukawe hodari, ukawe hodari we kijana, ukawe hodari we kijana, kwa jina la Yesu, ukawe hodari katika jina la Yesu. Baraka za Bwana na fadhili za Bwana na zikujilie sasa na ziwe pamoja nawe. Bwana akuwezeshe kwa jina la Yesu. Pale ulipokuwa ukipata hasara usipate hasara tena kwa jina la Yesu. Kaendelee kusimama na Bwana na kuisikia sauti yake juu ya hiyo biashara, ili iendelee kupata faida na wala si hasara, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na iwe hivyo sasa. Nimetamka mtumishi wa Bwana, amini sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natembea kwa ushujaa na kwa nguvu na kwa imani, ukijua ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe, Bwana yuko pamoja nasi, Bwana yuko pamoja nasi, Bwana Yesu yuko pamoja nasi, na wala hataacha na wala hatatupungukia. Yeye ni mwema na mwaminifu. Na iwe sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa imani, endelea kwa imani kuomba. Naona nguvu za Bwana katika jina la Yesu ndani ya maisha yako siku zote. Endelea kusoma neno hilo, endelea kupata na lingine na lingine kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu pia asubuhi tutaendelea na ibada hii kwa utukufu wa Yesu. Katika jina la Yesu ubarikiwe. Amen, amen, amen.